And development organizations is promoting improved seaweed farming varieties aimed at increasing production and enhancing the livelihoods of coastal communities. Speaking during a stakeholders meeting in Diani County, the executive committee member of Agriculture and Fisheries, Roman Shera, said the initiative will help increase seaweed production and create more economic opportunities for women and youth. Stakeholders say improved farming techniques and research-backed seaweed varieties will help unlock the country's blue economy potential.
Kwa mfano ile variety yetu ambayo tunaikuza katika kaunti ya Kwale inaitwa Spinosum, ambayo ni it's a low value variety, na tumeweka mikakati ili tuweze kuintroduce ile high value variety ambayo inaitwa Cottonii, ili wakulima wetu waweze kupata mazao mengi na waweze kupata pesa nzuri zaidi katika kilimo cha mwani.
Tuliona kwa utafiti kama wakina mama na vijana wako wengi sana kwa huu mnyororo wa thamani wa samaki, ili wanafanya zile kazi za chini chini huko na hawapati kipato kizuri. And so this program is here to uplift the participation of women and youth.
Waingie katika value chain tofauti tofauti kama kufanya hizo value added products, kuuza, kupeleka mazao sokoni, kutengeza mazao tofauti tofauti kama sabuni za kuoga. Sasa tunaona wakati hivi ilivyofikia, mwani unasaidia zaidi ya wanawake.
Kulingana na sheria zetu, mwani ni samaki na mwani ni mti ambao unakuwa kule baharini na uko na faida nyingi, sababu mwani ni kama unarejesha hali nzuri ya mazingira.